Kile ambacho mashabiki wengi wa Zuchu walikuwa wanakitegemea hatimaye kimekuwa ndivyo sivyo kabisa kwa sababu ya taarifa za sasa hivi. Bila shaka kwa mashabiki wa Zuchu watakuwa disappointed, lakini pia nadhani wakielewa hiki ambacho mimi naenda kukuwekea hapa, bila shaka utaenda kuelewa kila kitu na kufahamu kweli juu ya hiki ambacho mimi nimeamua kushare nawe hapa. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video kupata ufahamu kweli kuhusiana na ujauzito wa Zuchu, lakini pia nini ambacho kime happen na ushahidi wa mambo kadhaa ambayo bila shaka ukiyasikia hata wewe mwenyewe utasema kwamba okay, kumbe no way out. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe nitakuwa nakusogezea updates nyingi sana hapa hapa kuhusiana na master wako ambao unawakubali. Kwa hiyo bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili usiweze kupitwa na video yoyote ile pale. Baada hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho mimi nitakuwa nimeshare nawe hapa. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba mashabiki wengi wa Zuchu walichokuwa wanategemea ni kupata mtoto. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba Zuchu hana ujauzito? Bila shaka ni taarifa ambayo watu wengi sana watakataa na watashindwa kuamini kabisa. Lakini ukweli uko hivyo. Mwingine anaweza kaa anajiuliza kwamba ushahidi ni upi hasa. Naomba nikurudishe nyuma kidogo sana kuhusiana na story ya Zuchu kabla sijasema kipi hasa ambacho bila shaka unatakiwa ukifahamu. Ni kwamba kama unakumbuka vizuri, story za Zuchu kwamba ana mimba zilianza tangu mwaka 2022. Mara ya kwanza kabisa kipindi kile pale Zuchu ametoka kutambulishwa tu muda mfupi, alipiga picha fulani hivi akiwa na busu pamoja na Diamond, Baba Levo akaja akasema mimba. Lakini pia Baba Levo hakuishia hapo. Mwaka 2025 Baba Levo alikuja kusema hiki hapa. Msikilize.
Mdogo wako.
Zuchu atazaa mtoto wa kiume na hiyo sio mbaya. Ni mtoto wa kiume na sio mbaya.
Sio mbaya.
Ina ubaya gani?
Baba Levo hakuishia hapo. Kuna story ya nyuma kidogo, mwaka 2024 Baba Levo aliweza kuchapisha story hii hapa ambayo naisoma. Aliandikaga imetengwa milioni 175 kutunza ujauzito wa Zuchune. Mimba ikifika miezi 4, no show, no studio, no mizagamo. Akaika emoji ya kucheka hapo. Bila shaka mnafahamu vizuri kabisa, na wale mashabiki wa Zuchu basi watakuwa wanafahamu kuhusiana na hii story ambayo nawaambia hapa songeni. Sasa nini ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwamba kama utakuwa unakumbuka vizuri, stories za kwamba Zuchu ni mjamzito zilitokana na pale baada ya Zuchu kubadilisha fashion, amini kubadilisha fashion na kuvaa mabwanga mabwanga katika namna ambayo watu wakaamini yes, tayari kuna ujauzito. Aliyekuja kuaminisha watu wengi zaidi ni Maimartha, ambaye nyuma ya carpet inasemekana ilikuwa ni kiki ya wimbo. So mpaka sasa hivi ni kwamba Zuchu kwa sababu ameona watu wako na attention kubwa sana kwa upande wake na ni kama vile wamekuwa wakizungumza kwamba na ujauzito, ameamua kukaa kimya vile vile ili watu waendelee kumuona kama ni mtu fulani hivi ana ujauzito kutokana na aina ya nguo ambazo anazivaa, ambapo ina faida sana kubwa kwa upande wake. Mashabiki wataongeza attention kwa upande wake, kwa hiyo hata akitoa kazi zitaenda mbali zaidi. Kama unakumbuka vizuri, mamake na Zuchu alihojiwa kupitia kipindi cha The Switch cha kama sio Mashamsham cha Wasafi FM, ambapo aliulizwa kuhusiana na swala la Zuchu kuwa na ujauzito, akasema kwamba anatamani sana kupata mjukuu kutoka kwa Zuchu pamoja na Diamond, lakini ndio hivyo tena, hawezi kuingilia mahusiano ya mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu hayo yako ndani ya uwezo wao. So anatamani sana, lakini kama ikitokea it's okay, isipotokea it's okay. Sasa mpaka kufikia sasa hivi ni kwamba Zuchu unavyomuona anavaa nguo za namna ile pale ni kwa ajili ya kuendelea kuweka ile attention ya mashabiki waendelee kumfuatilia na vitu kama hivyo, ili akitoa project iweze kwenda viral. Lakini ukweli na uhalisia ni kwamba Zuchu hana ujauzito. Ukitaka kuamini kuhusiana na hiki ambacho nakizungumza, save hii video, alafu utarudi hapa baada ya miezi 5, 6 au 7 kuja kuthibitisha hiki ambacho nimekwambia leo hii hapa hivi. Mimi naitwa Gabi Official, subscribe hapa alafu save hii video, utakuja kuitazama hata ikifika mwezi wa 10 baada ya miezi 10 ikipita baadaye. Sasa tukutane next video, bye bye.